Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Binti Kigoma na hii ni Fadhaget TV. Karibu katika kipindi cha kila siku ambacho tunakuwepo mimi Binti Kigoma na ZR. Leo tutakuwa tunaongelea habari ya mapenzi, yani malavidavi. Mtu anaweza kampenda mwenzake au mwenzake anaweza kampenda mwenzake. Hasa tutaongelea wanawake wanaopenda lakini hawawezi kuongea. Tuko na ZR. ZR yeye ataweza kufafanua ni jinsi gani mwanamke anaweza kampenda mwanaume lakini akaogopa kumwambia. Binafsi yake ataongelea anaweza kafanya nini. Pia tutaendelea na mambo mengine. Karibu ZR.
Asante sana mtazamaji unayefuatilia Fadhaget TV. Mimi ni Zedi, na katika mada yetu ya leo, katika chambo letu, mada iko hivi: unawezaje mtoto wa kike kumtamkia mwanaume neno I love you? Mimi kwangu mimi naona sawa, kwa sababu kama nina hisia naye nikae nimsubiri mpaka yeye eti kwamba aje anitamkie, na hisi labda nitachelewa. Kwa hiyo naamua tu bora tu nimchane live ili kuzituliza hisia zangu kuliko narudi nyumbani niwe na mawazo kibao. Kwa kweli naona haitonisaidia. Bora tu nimwambie bana, mimi najisikia hivi na hivi kwako wewe. Sio mbaya kumtamkia mwanaume neno I love you kwa mtoto wa kike.
Bwana, binafsi mimi siwezi kumtamkia mwanaume nampenda, japo kuwa kila mwanamke anapenda. Unajua kila mwanamke anapenda, unaweza ukampenda mwanaume lakini kumwambia, binafsi mimi siwezi kumwambia, isipokuwa nitafanya vitu yani ukaribu, yani hivyo tu mpaka ataelewa. Lakini baadaye nachokuja kugundua, baadaye unakuja kuumizwa na mapenzi. Mwanaume subiria akwambie bibi nakupenda, sababu wanaume ndo wameanza kuumbwa, sisi tukaja tu. Kwa hiyo mwanaume ndo anatakiwa aanze kupenda. Mwanamke, mimi nataka niwashauri wanawake, ukimpenda mwanaume jizuie, unakuja kuteseka baadaye, yani unateseka vibaya mno. Kwanza naweza kukwambia sio nitafuta mwenyewe hivyo tu. Mimi siwezi kumpenda mwanaume na nikamwambia naumia moyoni, baadaye vinaisha, napotezea tena. Baadaye yeye ndo anakumbuka kunipenda, mimi ameshaisha kabisa. Haya, kazi kwako mama, penda penda.
Mi bana, mi naona siko sawa na binti Kigoma. Yeye kashasema kwamba yeye anaona vibaya, lakini mimi naona sawa. Siwezi kujinyima kitu wakati kile kitu nakihitaji, lazima nitafika. Kwa hiyo ni sawa kiupande wangu mimi, kama wewe mtazamaji unaifuatilia, sijui kiupande wako wewe unaonaje, lakini mimi naona ni sawa hivyo tu basi. Kwa siku ya leo mimi sina la ziada, hapo tu ndo napoishia. Hii ni Fadhaget TV, kwa udhamini wa wewe mtazamaji kusubscribe channel yetu Fadhaget TV, usikose kupata video kwa wakati. Naitwa Zedi nikiwa na binti.
Bwana, kuna kijana mmoja hapa yupo kwenye studio zetu, tunataka tumkaribishe kidogo, huenda ameshawahi kukutana basi na mambo kama hayo, ameshawahi kutongozwa. Bwana, mtu mbaya Peris, karibu kwenye studio yetu, ongee na wana wanaotudhamini kwenye kipindi cha
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.